Hata kama mtu anatoa pesa bado inakuwa ni mali ya serikali, yani serikali bado inamiliki ile passport ambayo umepewa, na kuna vitu ambavyo mtu akivifanya hiyo passport atanyang'anywa ili isiwe yake tena. Je, kuna makosa gani ambayo mtu akiyafanya yanamfanya basi hiyo passport anyang'anywe?
Passport inabaki ni mali ya serikali. Na hii ipo kwenye sheria yetu namba 20 kifungu cha 4 kifungu kidogo cha kwanza.
Ndio.
Ukichukua passport yako wewe ukaruhusu itumiwe na mtu mwingine, mtu akajitambulisha kwamba yeye ni Irene Faustin, hiyo passport tukimkuta nayo itapokonywa, pamoja na wewe pia unaweza ukachukuliwa hatua za kisheria.
Okay.
Hiyo ni ya kwanza. Lakini ya pili, mtu akirudishwa, akifukuzwa huko nje ya nchi alafu akarudishwa hapa nchini kwa gharama za serikali, ukikamatwa kule ukarudishwa kwa gharama za serikali, serikali itaona haina haja tena ya wewe kuendelea kumiliki hiyo hati ya kusafiria, itachukuliwa. Lakini swala la tatu, ukikoma kuwa raia wa Tanzania, Irene, umekwenda Marekani, umeolewa, umepata Mnigeria au Marekani, umefunga ndoa naye, umesema sasa mimi nimekaa Marekani kwa muda mrefu, umefanya applications, utakana uraia wa Tanzania, then tutakwambia passport yetu tunaiomba, serikali itaichukua.
Tunaomba turudishie.
Mmiliki wa passport akijihusisha na biashara ya madawa ya kulevya, utakatishaji wa fedha, usafirishaji haramu wa binadamu, vitendo vya kigaidi pamoja na biashara nyingine haramu.